Sawa eh? Mauma, tuanze na hoja ya kwanza. Tuko site sasa. Hoja ya kumkatalia ya kwanza ni kuna mfereji wa maji. Naomba na hiyo kwanza unisikilize. Si ndio ulichoandika hapo? Na ndio ilikuwa sababu ya kwanza.
Hapana. Kiwanja hiki mtaro tunaouongelea uko pale kwenye lile yale mavyuma yale unashuka chini, sio huyu.
Uko wapi? Kwa hiyo sio huu hapa.
Huyu ameathirika na barabara.
Kiwanja changu hakipiti kwenye mtaro.
Kwa hiyo shida inavyoonekana, kwa sababu ya ule mtaro, ndio maana nahisi, kwa sababu sikuwepo, ndio maana ikatokea diversion, kikaja kikaathirika kiwanja namba 1 kwa sababu ya ujenzi wa barabara.
Ndio maana unaandika kitu usichokielewa. No, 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 no. Nataka kuona huo mtaro. Mimi nilidhani huu hapa, nionyeshe mwingine, mtaro mwingine ambao umeathiri huyu asipewe kiwanja chake kwa sababu ya mtaro. Twende, nionyeshe huo mtaro. Kila labda ilikitokea linazimwa, linazimwa, sio kwangu mie. Kwa hiyo pale leo nimethibitisha kwamba hawa wana haki na mazingira ya wao kunyimwa haki nimeyaelewa. Tunao watendaji corrupt. Yule aliyeko pale ana maslahi napo. Kwa sababu huwezi kuniambia hata kale kaeneo tu kalikobaki katika ardhi iliyoko mjini ambao ni prime area ni pale. Mtu yule ana uwezo pale pale akasimamisha kagorofa akaenda juu. Kagorofa tu kadogo akaenda mzee yule mwenye duka, kwa maelezo niliyopewa sio ya swali, biashara zake zimekufa. Pale patakuwa kichochoro, si ndio? Si ndio Mauma?
Ndio.
Hii si tumeenda kuona. Kwa hiyo maelekezo yangu sitaki kuwachosha. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba hawa ni wamiliki halali wa kile kiwanja, kwa sababu wanao document ya serikali na wamelipia kodi mpaka mwaka huu, na nyie hamjawahi kukifuta kiwanja hicho. La pili, njia ya kutatua huu mgogoro ziko hizi tatu. Ya kwanza ni huyu msimfanye akawa adui. Hawa nao walio na hiyo haki sasa. Na mzee huyo mimi namtaja kama Laswai, sijui anaitwa nani, unamjua kwa jina gani?
Simfahamu.
Anaitwa nani bwana wewe, sikujui jina lako.
Ndio hiyo swali.
Mzee Swai eh? Kwa sababu hapo palipo kwa position ya sasa hivi serikali mnatakiwa kumlipa fidia eneo mlilolikata. Si unajua hilo Mauma? La pili, mnatakiwa mkabadilishe mipaka baada ya kumlipa fidia ya barabara, mkabadilishe mipaka ya kiwanja chake sasa mkakitamke upya. Si umeelewa? Yani si tumechukua eneo lako. Sasa wewe nitamkie sasa kiwanja changu kilichobaki kubadilisha mipaka. Kutoka square mita sio 2000 mnafikiri kitabaki square mita kadhaa, nitamkie mipaka yake. Lakini atawadai fidia ya barabara mliopitisha, natakiwa mumlipe. Lakini kama mkikitaka kiwanja chote kwa kumfurahisha Swai, natakiwa sasa serikali mlipe gharama ya kiwanja chote. Maana hili jambo nataka liishe ndani ya siku 14. Mkichelewa nitaenda kufanya mkutano pale na kutamka jambo ambalo litakuwa ndo statement. Siku 14 kwanza mkutanishe huyu bwana kuanzia leo na mzee yule, kama anakihitaji kile kiwanja chote.
Yote maagizo uliyotoa mkuu kwetu sisi yana faida na tuko tayari kuyapokea, lakini sisi tuahidi kabisa kutoa ushirikiano wa dhati katika jambo hili ili liweze kumalizika vizuri, isipokuwa tu wasitufanyie kama walivyokuwa wanatufanyia awali.